Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tupo kwenye hili soko ambalo linaonekana leo ndo limeanza kwenye kijiji cha Tabaruka, na tunao viongozi mbalimbali ambao tunataka tuzungumze nao angalau mawili matatu waweze kutuambia ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye eneo hili, lakini pia wao wamelipokeaje hili jambo la kuwa na soko kwenye eneo hili. Nipo na mwenyekiti wa kijiji hiki hapa ili tuweze kuzungumza naye angalau mawili matatu aweze kutuambia ni kitu gani ambacho kimesukuma hasa hadi wananchi wakaamua kuwepo na soko kwenye eneo hili. Mwenyekiti, habari za wakati huu?
Salama tu mtangazaji.
Unaitwa nani?
Naitwa Thomas Sokora.
Mwenyekiti wa kijiji gani?
Cha Nyakato.
Unazungumzaje sasa hii hali ya kuwepo na soko kwenye eneo hili?
Nazungumza hali hii imekuwa ni nzuri zaidi, sababu miaka nyingi tulikuwa tunasumbuka sana, hatuna soko, soko mpaka Nyampande. Yaani mimi tangu nizaliwe soko hapa lilikuwa halipo. Kwa hiyo hii ni neema. Tunashukuru. Pia tunampongeza sana diwani wetu. Amejitahidi mpaka tumefikia hali kama hii.
Wanataka kuniambia mpaka kuwepo kwa soko hili ni jitihada za mheshimiwa diwani?
Ndio, na viongozi wengine wa ngazi ndogo ndogo kama kijiji, kitongoji, ndio juhudi zake.
Pengine sasa kutokana na kuwepo sasa kwa huduma hii, labda pengine ni kitu gani ambacho mlikuwa mmekikosa hapo awali kabla ya kuwepo kwa huduma hii kwenye eneo hili?
Changamoto yani kama hizi huduma mbalimbali za, unaona kama mtu analeta biashara anauza kitu, nguo, kila kitu mtu anapata nani, anauza anachoona, anafanya biashara anapata hela, ndio vizuri.
Unatoa neno gani kwa wananchi wako sasa kutokana na kuwepo kwa hii huduma kwenye eneo hili?
Mimi nachoomba tu wananchi waendelee kuleta vitu kama mahindi, chakula na nini, kila kitu kiwepo, na wafanyabiashara waendelee kuleta ili tuendelee zaidi hili soko letu.
Nikushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, huyu ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Nyakato, kijiji ambako tayari kuna hili soko limeanzishwa hapa, na anasema kwamba sasa wamepokea neema kwa wananchi ambaye anataka kuuza mazao yake, lakini pia anataka kuuza bidhaa zake, anakaribishwa kwa ajili ya kuendeleza soko hili katika eneo hili. Blaza, habari za wakati huu?
Salama. Naitwa Felician Charles Kasheka. Ni kweli ndugu mtangazaji, ni jambo kwanza la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni neema ambayo hata kwenye Chama cha Mapinduzi kilikuwa na malengo kwenye ilani ya 2020, ni moja wapo ya sera ambazo sisi tulikuja nazo katika kata ya Tabaruka kwamba ni lazima tuwe na lengo kubwa sana la kuwa na soko ambalo sasa hilo soko linaweza kunufaisha biashara za wakazi wa kata ya Tabaruka, biashara mbalimbali, wajasiriamali. Hapa ndo sasa ni jambo la kujivunia. Hapa kuna wajasiriamali wakubwa na wadogo, wajasiriamali ambao wanauza samaki na wengine wanauza dagaa. Kwa hiyo hii ni mipango mikakati ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba kata ya Tabaruka lazima iwe na soko.
Pengine unawaambia neno gani sasa wananchi wa kata ya Tabaruka, lakini pia wananchi ambao watapata bahati ya kutazama kwa sasa, Tabaruka kuna kitu gani sasa?
Sasa mimi tu ndugu mtangazaji, mimi cha kuambia niseme tu ya kwamba ni neema. Hii ni neema ambayo sisi hatuwezi kuiachia. Sisi wana kata Tabaruka kama wananchi wa kawaida sana, tuzidi angalau kuliombea, pia tuzidi kuimarisha katika upendo ili angalau hili soko lizidi kukua.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana mtangazaji.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, huyo ni mmoja kati ya viongozi walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Yeye ametuambia kwamba moja ya mambo ambayo wameyapigia debe kwenye uchaguzi ni kuhakikisha kwamba kata hii pia inapata soko ambalo ndo limeanza kwa siku ya leo. Tutaendelea kuona mengi, lakini pia tutaendelea kuhadisiwa vitu mbalimbali ambavyo vilikuwepo hapo awali kwenye hii kata. Kuna mambo mengi makubwa. Wanakuambia kwamba wengine tangu wazaliwe hawajawahi kuona soko kwenye kata yao, lakini ndo limeanza hivi. Je, litafika mwisho? Bila shaka kuna mikakati ambayo wameiweka kama viongozi wa kata husika. Tunaendelea kuletea mambo mbalimbali, tunaendelea kuzungumza na wafanyabiashara, lakini pia tutazungumza na viongozi mbalimbali kutoka kwenye kata hii na eneo hili. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tumempata pia mtendaji wa kijiji hiki na yeye pia aweze kutuambia angalau mawili matatu kuhusiana na uwepo wa hili soko kuanzishwa kwa siku ya leo, lakini pia wenyewe kama serikali ya kijiji wamejipangaje kuhakikisha kwamba hili soko linaendelea kuwepo siku zote, lakini pia changamoto ambazo zilikuwepo kwa wananchi wake kabla ya uwepo wa hili soko. Dada, habari za wakati huu?
Salama.
Habari za majukumu?
Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Caroline Charles Mbeduka,
Mtendaji wa kijiji gani?
mtendaji wa kijiji cha Nyakato, kata ya Tabaruka.
Tumeona na tumeshuhudia leo hili hapa ni soko ambalo limeanza siku ya leo. Pengine ni adha gani ambazo walikuwa wakizipata wananchi kabla ya uwepo wa hili soko kwenye eneo hili?
Adha walizokuwa wanazipata wananchi ni kwamba wanafata huduma mbali, ikiwemo mahitaji ya muhimu ya nyumbani, lakini kwa sasa wanayapata karibu na maeneo yao.
Kutokana na kuwepo sasa kwa hili soko kulianzisha kwa siku ya leo, pengine kama serikali ya kijiji imejipangaje kuhakikisha kwamba hili soko linaendelea kuwepo, lakini pia ulinzi wa raia pamoja na mali zao?
Tumejipanga vizuri kwa sababu siku ya Ijumaa tuliweza kukaa na sungusungu ya kijiji au kata kwa ujumla kwa ajili ya kuimarisha ulinzi, wananchi wasiteseke kwa sababu kunakuwa kuna vibaka na nini. Kwa hiyo tumejipanga kwamba wananchi wafanye biashara zao kwa uhuru na amani wakati wote.
Pengine nini matarajio yenu sasa baada ya kuwepo kwa hili soko kwenye eneo hili?
Matarajio yetu ni kwamba soko liendelee kuwepo ili wananchi waweze kujikwamua kiuchumi, mfano kuuza bidhaa zao ili kukidhi mahitaji ya familia na uchumi wa nchi kwa ujumla.
Unatoa neno gani kwa wananchi wa eneo hili, hasa wananchi wa kata nzima ya Tabaruka?
Ninawaomba wananchi waje kufanya biashara ili waweze kutimiza mahitaji yao katika soko hili. Wajaribu biashara yoyote ambayo kila mtu anawiwa kuifanya ili aweze kujitengenezea kipato chake.
Nikushukuru sana mama.
Asante sana.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, huyu ni mtendaji wa kijiji hiki cha Nyakato. Ametuambia kwamba matarajio yao wao kama serikali ya kijiji ni kwamba hili soko liendelee kuwepo na liendelee kuhudumia wananchi. Lakini pia amesema kwamba amejipanga, kuna viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi wa sungusungu kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa raia na mali zao wanapokuwa kwenye hili soko unakuwepo. Tunaendelea kuzungumza na baadhi ya viongozi lakini pia na baadhi ya wafanyabiashara katika soko hili angalau waweze kutupa mawili matatu kuhusiana na hili soko kuanzishwa kwa siku ya leo, lakini pia ni changamoto zipi au adha gani ambazo walikuwa wakikutana nazo kabla ya uwepo wa hili soko. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tupo kwenye hili soko la Tabaruka hapa, lakini pia tunaambiwa kuna mnada pia hapa. Kwa hiyo asubuhi ukifika unakuta mbuzi wako wako hapa wa kutosha, lakini pia kuku, bata wapo wa kutosha hapa pamoja na kondoo. Lakini mida kama hii ndo kama unavyoona kuna nguo za kila aina, lakini pia ukizunguka huko kuna chakula cha aina mbalimbali. Kwa hiyo kila kitu kinapatikana kwenye hili soko na ni soko jipya ambalo limeanza leo. Tumebahatika kuzungumza na diwani wa eneo hili, huyu hapa, angalau aweze kutuambia mawili matatu kuhusiana na hili soko. Mheshimiwa, habari za wakati huu?
Salama salama salama.
Habari za majukumu.
Fresh mheshimiwa.
Unaitwa nani na ni diwani wa kata ipi?
Kwa majina naitwa Sospeter Simoni Busumabu, ni diwani wa kata ya Tabaruka. Ndiyo mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ya Tabaruka.
Hakika huyu ndiye mwenyekiti wa kamati ya maendeleo. Tumeona maendeleo yameanza kuonekana. Hili soko pengine sasa kuwepo kwake kuanzia kwa siku ya leo, pengine ni vikao umekaa na mkapitisha na mmeweka malengo yapi kuliendeleza hili soko?
Sisi kimsingi ni kwamba tulikaa kama ODC, tunapokuwa sasa tunajadili maendeleo, manake msimamizi wake ni mimi diwani ODC kupitia katibu wangu afisa mtendaji wa kata, lakini pia kupitia wataalamu mbalimbali wanaopatikana kwenye hii kata kwa mawazo mazuri. Kata hii imebahatika kuwa na wataalamu mbalimbali ambao wanaipenda kazi yao na wanaifanya kwa weledi. Ndio sasa tukasema tuwe na vyanzo vya mapato kwa wananchi, lakini pia vyanzo kwa mapato kwenye kata yetu pamoja na kijiji husika. Na sifa moja hapo ni kutafuta soko ambalo eneo lipi tunaweza tukaanzisha na likafanikiwa. Na suggestion inasema kwamba katika kata ya Tabaruka ina vijiji vinne: Busurwangili, Mayuya, Tabaruka na Nyakato, na wakapendekeza eneo la Nyakato Center Tabaruka hapa liwe the center ya soko. Sasa ndo kama unavyoona soko limeanza, wananchi wanauza mitumba, lakini pia kuna watu wanafanya fursa za nguo za special, na wengine tunaona mbalimbali wa mbele kule kuna vyakula vinauzwa, samaki vinauzwa, lakini pia kina mama ntilie wanafanya biashara, kila mmoja kwa nafasi yake. Sisi tuseme tu tunawakaribisha wananchi wote waje Tabaruka siku ya Jumanne. Soko hili ni la mapema. Soko hili linaanza asubuhi. Hivi unavyoona hawa watu wako hapa toka saa 1:30 na wanafanya biashara, hakuna mfanya biashara anayelalamika, wanauza. Unakumbuka Tabaruka ni mjini, Watu wanahitaji vitu vya kijanja, kama ni mitumba ya kijanja, sio eneo ambalo watu watanunua nguo ambazo ni loko sana. Lakini pia tuna wasanii mbalimbali, kama leo tunaye Magodi Zedoni Jumanne ya leo, na tutaendelea kila mara kuwa na wasanii wakubwa wakubwa wa nyimbo za asili na nyimbo za kisasa ambazo zitakuwa zinafanyika hapa Tabaruka. Mimi niwaalike Watanzania wote, wananchi wote waje Tabaruka, kwa maana yawezekana kwa namna moja au nyingine akapenda kufanya biashara, na asipopenda kufanya biashara anaweza akapenda kuishi, kwa sababu ni eneo lenye amani, iko kwenye lami kabisa, ni jirani na mji wa Sengerema, 1000 kutoka mjini kuja hapa kwa bajaji. Kwa hiyo pia kuna huduma za kijamii kama dispensary, kuna huduma za kijamii kwenye kata ya Tabaruka kama maji, umeme. Kwa hiyo tunawaalika wananchi wote waje wapate fursa ya kufanya biashara na kuishi.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, huyu ni diwani wa kata hii ya Tabaruka Bwana Busumabu, anatuambia kwamba sasa wamefungua milango kwa wawekezaji, lakini pia kwa yeyote ambaye atatamani kuja kuishi Tabaruka sasa imefunguka. Kila kitu kinapatikana, kuna huduma za afya. Labda pengine kwa kuwa soko ndio umeanza leo, pengine ni changamoto zipi hasa ambazo mmezibaini na mtaanza nazo kuhakikisha kwamba mnazitatua ili kuliweka soko hili na kuwa la kisasa zaidi?
Changamoto niliyonipata ni kwamba wafanyabiashara wamekuwa wengi sana, tofauti na nilivyokuwa natarajia mwanzo kuanza, mpaka na maeneo mengine sasa ambayo tulikuwa tunasema tusiyatumie basi yametumika. Kumekuwa na wafanyabiashara wengi sana leo tofauti na makadirio. Kwa maana hiyo sasa tunasema kwa hali hii inaenda kuwa soko la wilaya. Kwa hiyo tunawaomba tu wananchi wote waje wajitokeze kwa kasi, wafanye biashara na wanufaike. Wananchi ni wengi. Kwa hiyo tuseme tu, na wapo aina mbalimbali, kuna watumishi, lakini pia kuna wataalamu mbalimbali. Wananchi wa kila aina wako hapa. Njoeni mfanye fursa, nitaendelea kuwatengenezea fursa, nitaendelea kuwa mbunifu kwa maslahi mapana ya kata ya Tabaruka na wilaya ya Sengerema kwa ujumla. Karibuni wote, karibuni sana.
Nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante, asante.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, huyu ni mheshimiwa diwani wa kata hii ya Tabaruka. Amezungumza mambo mengi, anakwambia kwamba ataendelea kuwa mbunifu, lakini wananchi wa kata hii hawatajutia tena kwamba wamezaliwa Tabaruka kwa sababu zipi, kwa sababu Tabaruka inaenda kuwa mji sasa hivi. Lakini pia kama alivyotuambia kwamba pia ofisi za halmashauri ya mji zitajengwa kwenye hii kata na kwenye hiki hiki kijiji. Kwa hiyo kwa wewe mtazamaji ambaye unatamani kuja kuishi Sengerema, basi eneo liko wazi. Tabaruka ndio eneo ambalo linaenda kugeuka kuwa mji wa Sengerema. Mimi ni Elisha Magege mtazamaji, kuja tuendelee kuzunguka angalau tuzungumze.